Chizi nini rafiki yangu?
Nani?
Ah.
Nani
Saa madogo hapo kati hapo eti wewe niongee 200, niongee 200 rafiki yangu. Nimeongea 200 anza kunichachafa. Nimekimbizana nao, nimekimbia hapa, nimefunga geti. Twenzetu kwanza tukachachafe kidogo bwana. Ah.
Mtu akikuona na ndevu zako hivyo unajua aweza kaja kaa msukule umetumwa. Serious wanangu.
Bwana sasa mimi nakuelekeza vitu vya maana rafiki yangu na ah.
Kweli ujue. Kweli nakwambia huko kaa msukule. Sasa kwa sababu gani? Kwanza umesema madogo, ina maana wewe mkubwa au wadogo? Wamekuomba 200 umewapa, bado wamekukimbiza, umekimbia, umefunga geti ambayo imebidi tukawachachafe. Mimi nikawachachafe na nini? Wewe umewakimbia kwa sababu gani?
Sema mtaa wako.
Eh.
Mimi nitakuja kuwanyosha wale madogo.
Umnyoshe nani mbona umekimbia?
Ah, mimi nakwambia usinicheke babu, sio kwamba eti wewe ukubwa ndevu au.
Eh, mimi ndio unanikazia mimi. Wewe umeshindwa kuwakazia madogo unanikazia mimi?
Sio kwamba nakukazia wewe, wewe ndio inabidi tulete mikazo tuende tukawanyoshe vibao.
Eh. Mikazo hapo umesikia, ngoja nikwambie katika maisha ya mwanaume usipende mambo ya tu tu tu.
Ah, wanazingua bwana. Ah.
Yaani anza wewe. Yaani mambo ya combine combine achana nayo. Mwanaume wa kweli unaanza wewe. Yaani utakiwa kwanza damu imwagike.
Mm.
Nione imani niingie. Unajua swala la kuingilia ugomvi ni imani.
Baridi tuachane nayo. Tuachane nayo. Yaani wewe kabisa una respect madogo zako anapokaa pale kugongea gongea vihela vihela vidogo dogo hivi. Siku atakuja kukimbizwa na polisi.
Ah ah. Yaani wewe unewapa unawazoesha.
Ah.
Mimi mwisho kusikia nimekimbia au ndo nitakuwa nakimbia kimya kimya.
Wewe bwana wewe.
Mimi sitoi hela na wala sijawahi kukimbia.
Yeah.
Wewe ukiwa na sehemu mpaka unatoa hela si unakimbizwa, wamekuzoea au wamekuzoea.
Sema baridi. Haina mimi nimeongea sema madogo.
Alafu wamekukimbiza.
Ah, wewe acha tu. Wamenikimbiza.
Madharau. Kwa hiyo sasa hivi ukitoka hapo unapitia njia gani?
Nyuma. Napita hivi.
Unyooshi kule.
Ah, ninyoshe wapi? Niombe tena 200 zinaisha hizo.
Ah, kulali.
Hizo zinaisha. Sasa mwanangu bwana, kitu kimoja.
Eh. Mm.
We baba bwana, we sijui mtu aina gani yani.
Eh.
E, yani ni lazima nikuweke kwenye kundi la mtu wa aina gani? Sijui wewe ni mtu wa aina gani.
Mamali afanye. Mamali afanye mamali haya.
Mamali eh? Basi amphibia hiyo. Hiyo amphibia.
Eh.
Wewe mwanangu, kuna vitu unavifanya unaenda long. Na hapa nimekuja kukuchana. Nimekuja kukuchana. Sina nyembe wala panga, nimekuja kukuchana. Wewe Nanga ni malaya, malaya, malaya mbwa. Yaani kuna umalaya ambao unaufanya huna akili. Yaani serious nakwambia. Wewe kaka Nanga ni malaya mno. Hata sija ndio maana nilikuuliza nikuweke kwenye kundi gani.
Ndio maana mimi nikakwambia mamalia.
Hamna amphibia hapo. Hapo ni amphibia tu. Mamali hawezi kuwa na vitu kama hivyo. We malaya sana bwana Nanga bwana. Hapa ndo nilikuwa nimekuja kukuchana hivyo.
Kwa nini?
Basi tu wewe mwenyewe vigezo vyako na mambo yako ya mtaani si yanajulikana? Wewe hujulikani?
Ila hiyo sawa.
Eh?
Sawa. Au ina ubaya gani?
Yaani wewe kwa malaya sawa.
Eh, sawa, iwe na ubaya gani? Si mwanaume?
Ah, yaani Nanga wewe acha na mimi.
Ah, yani ndio sawa, labda nikuulize ina ubaya gani?
Ujiona CV mbaya sana mtaani.
Sio mbaya mwanaume kwa malaya, sio si mbaya. Mwanaume jogoo akiwa pandi mtungi si mbaya. Ukileft group si mbaya. Ila kuwa malaya sio si mbaya, kidume wewe jembe.
Eh.
Na siku zote unaambiwa tafuta wa kufanana naye, ukiona hivyo sijampata. Sasa shida iko wapi?
Mm.
Eh.
Haujampata ndo unafanya umalaya fujo fujo.
Sio malaya, unatakiwa utafute mwanamke ambaye utaishi naye milele.
Ah. Haya.
Eh, sasa lazima mimi nitafute mtu ambaye nitadili naye mimi kipapendikula, nitakuwa naye katika maisha yote. Lazima nijaribu jaribu yupi ambaye ananifaa mimi.
Mm.
Ukiona hivyo bado sijampata, sasa umalaya uko wapi? Kumtafuta mwanamke sahihi?
Hiyo kipapikula itakuwa Dracula. Afu watu watakula. Wakila hawashibi watakumaliza.
Ah, wewe sasa hapo ndo unazungumzia kwa ubaya. Wewe ndo unazungumzia kwa ubaya.
Sio ubaya, wewe una umalaya wa kipumbavu.
Kama upi?
Una uko juu huko, umeona uko juu?
Eh.
Sijui nani yule umemla. Sijui Feti umemla. Sijui nani nani huyo demgana anakaa hapa Nasra umemla. Huyu nani Judith umemla.
Yaani ile pointi za msingi, ngoja. Pointi za msingi ni nini yani?
Eh?
Yaani wewe mpaka uanze sijui nani nani kuorozesha nini, unataka sensa, unataka nini?
Sio sensa. Yaani hapa kinachokuja ndugu yangu, mimi nimekuja kukuchana kwa sababu gani?
Eh. Ndio.
Huku mtaani wanakuwekea wewe si vibaya, na wewe mwanangu nimekuja kukuchana ukweli.
Mwanaume kuwa malaya sio si vibaya. Hiyo na kuzuia tena usirudie kusema sio si vibaya.
Ah. Ah.
Eh. Sijui unanielewa?
Sasa bwana, Kama sio CV mbaya.
Labda nikwambie kitu kimoja na nakuelekeza. Mfano mzuri tunakupa. Umeona funguo?
Funguo.
Ikiwa inafungua kila kufuli. Sio unaelewa inahifadhiwa ujue. Inaitwa master key.
Master key.
Sio unaelewa? Ila kufuli ikiwa inafunguliwa na kila funguo inatupwa.
Yaani inatupwa nini? Hiyo mbovu, mbovu.
Haifai hiyo, inakuwa mbovu. Sasa mimi master key.
Aya, niwe master key. Ah, yaani wewe teknolojia yako kila kufuli unachokonoa chokonoa unachokonoa nini?
Ndio nimekuelekeza tu mimi master key. Kuna siku nitakutana na mtu sahihi, basi nitadili naye na nitatangaza ndoa.
Aya, haina noma, haina noma. Mimi acha nisogee kwa hivi pembeni ili subiri kwanza.
Ila uwezi tu katoka huko kakurupuka.
Nitakachokupanga usirushe ngumi. Mimi nimeleta ujumbe. Nitakachokupanga usirushe ngumi. Tena kama naweza nikajidefense, acha ni defense mapema. Unajua umesikia nani? Unampata yule blaza kitu. Kasema akikukamata. Kasema akikukamata.
Ndio.
Na ana ndoo hizi mbili, ana ndoo hizi za mafuta. Sasa akaniambia mfikishie Nanga ujumbe, mwambie umalaya wake utamkosti. Ndio nimekuja kukwambia kwa sababu mwenyewe anakujua mtata. Ukawia hapa kunizingua.
Sasa umesikia, mimi nakuelekeza, mimi sikupigi na wala sikutumi wala sikupi ujumbe upeleke. Mimi nakuelekeza wewe mwanaume, yaani mwanaume. Ukimuona mwanaume si kakamatwa, mwanaume si kafanyaje, mwanaume si
Ndoo mbili. Wese ndoo mbili.
Hujamsikia Hasani?
Wewe kweli umekubuli.
Hujamsikia Hasani kama aliruka ukuta? Hapo unakamatwa na nani? Yaani unakamatwa na wewe unahisi kaitwa mimi anijui?
Ila teknolojia amekubuka.
Wewe hapo unavyohisi kaitwa anijui. Kwa nini kakwambia yeye?
Sasa kujua sawa.
Hana sababu ya msingi ya kuja kunifuata mimi kuongea kauli kama hizo, ndio maana akakwambia wewe uje uongee na ndevu zako labda utanitisha. Mimi nakuelekeza ukweli. Mwanaume lijali, mwanaume anejele. Kwanza angalia kidini, angalia kidini. Wewe unajua kwa nini tunaoa wanawake wanne?
Hao Waislamu sio nani.
Ndio niwakuuliza sasa. Sasa utanipangia mimi dini? Wewe utanipangia nani alokuambia wewe usinipangie madhehebu?
Wewe si Mkristo.
Wewe vipi unanipangia?
Baba au malaya kweli kakubuli.
Unanipangia? Sasa kama dini imeruhusu tuoe wanne na zaidi tukiweza, mi nani? Nipingane na maandiko, mi nani? Unakaa na mwanamke mmoja kama mako mzazi, nani alokuambia kitu kama hicho?
Nani?
Lazima utafute utofauti. Na ndio maana katika wanne awepo mfupi, awepo mrefu, awepo mwembamba, awepo mtu mwenye mizigo yake.
Nani?
Na katika hao wote mapenzi wayajue na wawe wazuri. Dini inaruhusu utafute mwanamke mzuri.
Sasa si uoe, si uoe sasa.
Nini?
Si uoe sasa.
Bado tunatafuta kuoa kuishi naye.
Sasa ukitafuta kuoa unaendelea kufanya kwa watu wengine, huo umalaya sasa.
Kwani ngoja nikwambie, wewe mwanamke unamuoa unamjua? Mwanamke utakayemuoa wewe unamjua?
Simjui hata sura yake.
Haya, huko aliko unajua anafanywa nini?
Umeona sasa unaambiaje ni
Una wewe, afu kuna watu tena, ngoja nikwambie kweli, ukipata nafasi ya kumnyosha mtu bro, nyoosha kweli kweli na kuelekeza KEVOO, sikufundishi tena.
Lakini sio vitu vya watu.
Nakwambiaje? Hakuna kitu cha mtu katika maisha ya kawaida, hakuna kitu cha mtu, kila kitu cha kwako. Wewe unaogopa hivi? Mungu ameumba, ngoja nikwambie, Mungu ameumba binadamu wa kiume, wanawake akawafanya mapambo kwa ajili yetu.
Mungu. Mungu hapana.
Alafu sasa sio mmoja mmoja, wanne kwa tunaoweza. Sasa wanne
Hivi ujue utakuwa keki ya birthday ya mtu.
Haina shida, haina shida. Kwani changamoto ni sikuingiliana mwilini? Hilo changamoto sikuingiliana mwilini. Oya, umesikia mzee wangu?
Yaani umeappreciate?
Mimi nakwambiaje? Mimi niko hivi, mimi nimezaliwa hapa town, nimekulia hapa town. Hakuna mtu yoyote anaweza kuniambia njia hii usipite. Hakuna. Yaani mimi unajua ile milango iliyoandikwa sijui usipite, mimi nichai kupita mara kibao. Hapo eti mtu aje tu hapa nikazie mimi tu kwa sababu ya vitu wewe, uwe ungeniambia mimi.
Open the door.
Sasa sikiliza, wewe si ndo mjumbe?
Haina noma bwana. Haya, mimi nataka ABCD kwa ajili ya madogo wako. Mimi nataka nikiondoka,
Sikiliza. Wewe umekuja kuleta ujumbe? Umekuja kuzungumza?
Ndio ABCD.
Acha uoga mtoto wa kiume. Suna mikono hii. Fight for yourself. Pumbavu mtoto mdogo.
Unajua Nanga mbishi wewe.
Ndevu tu zile unakuja unakaa unaongea mambo ya kipumbavu kabisa. Mwanaume huwezi ukawa na mwanamke mmoja kama mama yako bwege wewe. Akawa unaleta mambo ya kipumbavu kabisa.